Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena hapa, kwa sababu anatukutanisha kila mwaka, na sisi ambao tupo hai mpaka sasa hivi tumekutana tena mwaka huu wa wetu wa Kiislamu, mwaka mpya 1447. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tupo wazima na tupo hai, kwani tulikuwa na wenzetu mwaka jana na mwaka huu hatupo nao. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Tatu, haqiqatu mu'lima, ukweli unaoumiza. Maneno yanasema al-amwatu yandamuna fi quburihim ala ma fa'alu wa farratu alayhi wal ahya'u fi hadhihi dunya yaktatiluna ala ma nadima alayhi al amwat la ila haula'i yarji'un wala ila haula'i ya'tabirun. Maneno yanasema watu waliotutangulia mbele ya haki, waliokufa, wao sasa hivi makaburini kule wanajuta kwa yale walioyafanya. Toba ni mambo mabaya, wanajuta, wanatamani wapate wakati mchache warudi katika hii dunia ili wafanye toba, ili watubie na wamuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Lakini sisi ambao tupo hai bado tunadhulumiana, bado tunauana, bado tunafanyiana mabaya, tunafanya yale mambo ambayo wale maiti kule wanajuta wao kwa nini wameyafanya. Tunajisahau, huyu anamfanyia mwenzie jambo baya na yule anamfanyia mwenzie jambo baya. Hatupendani baina yetu sisi kwa sisi, chuki zimetawala, mauaji yametawala, wizi umetawala, ujambazi umetawala. Hatupendani, tunauana, lakini tunafanya mambo ambayo wale maiti kule makaburini wanajuta wao kwa nini wameyafanya, na wanaomba wakati walau mchache tu waje kuomba maghfira na toba. Tunao wakati, hali ya kuwa sisi tupo hai, kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuomba maghfira. Kwa kuyatanguliza hayo, tunatambua ya kwamba Waislamu wana mwaka wao mpya, na kuna mwaka mpya ambao ni maarufu tumeuzoea sisi, lakini Waislamu kama Waislamu tuna mwaka wetu mpya ambao mwaka huu ni mwaka 1447. Katika mwaka huu kila mwaka tunakuja hapa kuzungumza mawili matatu, lakini kubwa zaidi tunalolizungumzia ni kuzungumzia mwezi huu wa kwanza wa Kiislamu ambao unaitwa mwezi wa Muharram, mwezi ambao ndani yake kumetokea tukio ambalo tunaliita tukio sugu, tunaliita tukio la kuhuzunisha, tunaliita tukio baya la kuangamizwa kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakiongozwa na mjukuu wa Mtume ambaye aliuawa kikatili katika mwezi huu katika siku ya 10 na kukatwa kichwa, mwili mzima umekitwa kitwa mikuki kama vile unavyoona nungu, sijui yule mnyama yule ambaye ana miba miba, mwili wake ndio ulikuwa hivyo. Lakini ukiuliza swali, huyu ni nani aliyefanyiwa haya? Huyu ni nani aliyedhulumiwa? Utapata kwamba aliyedhulumiwa hapa ni mjukuu wa Mtume Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam. Mjukuu wa Mtume huyu ametokana na binti ya Mtume Fatima Zahra kupitia Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo unaona ni jinsi gani ndani ya Uislamu kulikuwa na maadui wakubwa kiasi ambacho kwamba walikuwa hawaoni kwamba ni hatari kumuua mjukuu wa Mtume, hawaoni kwamba ni hatari kukipoteza kizazi cha Mtume. Lakini malengo yao walikuwa ni nini? Malengo yao yalikuwa si kumuua tu mjukuu wa Mtume, bali malengo yao yalikuwa ni kuupoteza Uislamu. Malengo yao yalikuwa ni kuufuta Uislamu. Malengo yao yalikuwa ni kulifuta jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, maisha ya duniani hapa tukae tukitambua sote kwamba ni maisha ya mapito. Sisi sote kama tupo kwenye daraja tunavuka, tunatoka huku tunaenda ng'ambo ya pili. Wale ambao wameyafanya yote haya kumdhulumu mjukuu wa Mtume Al-Imamu Al-Hussein, sasa hivi wanatafuta nafasi na kuomba nafasi walau chache waje kutubia na kuomba maghfira, lakini nafasi hiyo haipo. Wao hawarudi Na wala sisi hatuna wakati wa kuzingatia al-i'tibar na kuwa na mazingatio ndani yake kwamba je, tunavyoishi maisha tunayoishi ni maisha ambayo mapokezi yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakuwa ni mapokezi sahihi. Kwa hivyo wao waliyafanya haya walioyafanya, kudhulumu kizazi cha Mtume na kumdhulumu mjukuu wa Mtume ili kuja kuupoteza Uislamu, lakini hawakuweza. Watu wengi tunadhania kifo, mtu unapokufa ndio umepotea au ndio hautotajwa tena, bali imekuwa ni kinyume chake. Al-Imamu al-Hussein kauliwa, lakini sasa hivi yeye ndo anatajwa. Lakini wale waliomuua Al-Imamu al-Hussein nao pia wamekufa, hawapo tena katika hii dunia. Miaka iliyopita huko mpaka leo hawapo tena, sasa hivi washakuwa wafu tayari. Kwa hivyo wao sasa hivi wanatafuta nafasi kuja kutubu na kuomba maghfira, lakini hawaipati. Lakini sisi hatuna ile i'tibar kufikiria kwamba tunafanya nini, tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Sisi jukumu letu ni kuja kuwakumbusha Waislamu wenzetu na hata pia wasiokuwa Waislamu kwamba katika mwezi huu na mwaka huu na kila mwaka taban tunakumbuka kumbukumbu hii kwamba aliuawa mjukuu wa Mtume kikatili na kudhulumiwa familia ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa atufungulie milango ya riziki. Tumuombe pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee matatizo katika majumba yetu. Pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi katika miili yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.